Let me say this kwa parents. Parents of this school na parents ya Kenya. Watoto wetu wengi wenye wanafanya mabaya kwa shule wanaiga mfano kutokana na yale tunafanya huko nje. Wanaona kwa television, sisi tunasema haki yetu, hiyo ni sawa, hakuna shida na haki yetu. Lakini haki yako iko na njia gani ya kuchoma business ya mtu? Haki yako iko na maana gani kama wewe unaenda kupora mali ya wenyewe? Haki yako iko na maana gani kama wewe umeenda kuchoma gari ya mtu? Haki yako iko wapi kama wewe unaenda kuchoma mtu kwa sababu ako na support, political support, ana support mtu fulani? Watoto wetu wakiwa shule wanaiga hizo maneno, wanaona kwamba it is fashionable and right to burn things, to burn mattresses, to burn dormitory, because they are following from our political culture out there, and they are getting role models from the kind of leadership we have in our country. We need to change our culture as a nation. We need to sanitize our politics. We need, when we are exercising our Article 37 rights to protest, we need to remove violence from our politics in the country so that we do not affect and impact our young people to do the things that we saw in Utumishi Academy. Those ones are borrowing from the bad behaviors of those of us who occupy high offices and continue doing the wrong things. Let us show our children a good example because they are watching us. They say, "I will do what you do, not what you say." And these children are doing what we do, not what we are. Mambo yenye inafanyika kama ile ya Utumishi yenye uliona shule inachomwa, inachangiwa na also an institution or management that is not in touch with its students. Principal na teachers hapa, hakuna watoto wanapanga strike na kupanga mabaya yenye haitajulikana mapema kabla haijafanyika. So listen to the students. Kuna wanafunzi wengi wazuri sana hapa, wangetaka kupatia suggestion mwalimu ama kupatia principal. Take every statement that honest students in the school can tell you and take it seriously. Cultivate networks. Principal, kuwe na njia yenye watoto hawa kukiwa na issue kwa shule, they can anonymously, yeah, give you suggestions. Hawa watoto wenye walikuwa Utumishi Academy walitoa suggestion to some of the teachers, wakapuuza. And I want to tell you students hapa, ukiwa na mmoja wenu mbili tatu wanapanga mabaya, please don't keep quiet. Tafuta njia, andika even anonymous note, enda utupe kwa shule hapo isomwe. Enda confide to a good teacher, to the CUYCS teacher. Perhaps that one is honest. Mwambie kuna watoto wawili watatu wanapanga mabaya. No, as a matter of fact, yeah, mwambie, because kama wanafunzi wenye walikuwa wanajua wale wanapanga mabaya wange insist kwa school administration, hatungepoteza 16 children. Now let me ask you, those 16 girls, wale wanafunzi walikuwa wanajua mabaya wanapangwa na hawakufanya kitu, wanasikia aje saa hizi when they see parents crying and families crying for losing their loved ones? So don't keep quiet. Here and out there as a student, ukisikia mabaya yenye inapangwa, tafuta njia kupeana, utaokoa maisha na you will be remembered here and in heaven for the good work you have done. Ukweli ama sio kweli? So that is the things that we want to inculcate in our schools. We.